Kuwa ni utamaduni wa kijeshi karne 7 sasa. Mwanzoni ulikuwa ukitumika na vikosi vya wanamaji barani Ulaya kama ishara ya amani. Baadaye ukabadilishwa na kuwa ishara ya heshima kutoka Ulaya hadi Amerika, na sasa ni duniani kote. Inasadikika bunduki na mizinga ilianza kutumika na vikosi binafsi na majeshi karne ya 14 huko barani Ulaya. Kulikuwa na utaratibu wa meli inapofika kwenye bandari ya kigeni, nahodha anapaswa kupiga risasi kadhaa hewani ikiwa kama ishara kwamba ujio wao ni wa amani na si shari. Utamaduni huu ulianza Uingereza ambapo meli za Kiingereza zilikuwa zikifika kwenye bandari ya kigeni. Kabla hazijatia nanga, nahodha na timu yake walikuwa wakipiga risasi 7 angani ikiwa ni ishara ya amani. Mpaka leo hakuna jibu sahihi kwa nini walikuwa wakipiga risasi 7 tu. Baadhi ya watu wanadai kuwa meli za wakati huo zilikuwa zikitembea na risasi 7 tu. Hivyo kwa kupiga risasi 7 hewani walikuwa wanawahakikishia wenyeji wao kwamba hawana silaha tena. Wengine wanadai kwamba utaratibu huo ulikuwa ukiakisi stori ya uumbaji kwenye maandiko ya dini, kwamba Mungu aliumba vitu vyote kwa siku 6 na kupumzika siku ya 7. Hivyo kupiga risasi 7 ilikuwa ikimaanisha wamemaliza safari na sasa wanataka kupumzika. Zipo nadharia nyingine nyingi kuhusiana na idadi ya risasi, ila zimebaki kuwa nadharia tu bila uthibitisho. Baada ya meli kupiga risasi 7 hewani, walioko bandarini walikuwa wakiwajibu kwa kupiga risasi 3 kwa kila risasi moja iliyopigwa na walioko kwenye meli. Hivyo walioko bandarini walikuwa wakipiga jumla ya risasi 21 kama majibu, na baada ya hapo meli iliruhusiwa kutia nanga. Muda ulivyozidi kusogea, utaratibu huo ulibadilika. Baada ya meli kupiga risasi 7 na kujibiwa idadi mara 3 na walioko bandarini, meli zilikuwa zikipiga risasi 21 na wenzao wa bandarini walikuwa wakiwajibu kwa idadi sawa. Na hii ndio sasa asili ya mizinga 21 inayotumika sasa. Mwaka wa 1930 utaratibu wa kufyatua mizinga 21 ulifanywa rasmi kwa viongozi wa Uingereza. Hasa hasa jeshi la Uingereza lilikuwa likifyatua mizinga 21 kwa watu wa familia ya kifalme, British Royal Family. Na baadaye miaka ya 1800 utaratibu huo ukaigwa na nchi nyingine kama Marekani na kufanya utaratibu wa heshima ya kitaifa kwa nchi nyingi. Heshima hii anapewa rais, rais mstaafu na mgeni ambaye ni mkuu wa nchi. Mizinga 21 pia hupigwa kwenye msiba wa rais, rais mstaafu na rais mteule. Na mwisho mizinga 21 hupigwa siku ya sherehe ya kitaifa. Kwa baadhi ya mataifa mizinga 21 pia hupigwa kwenye shughuli maalum za kijeshi kama kusimikwa, kustaafu au kifo cha afisa ngazi ya juu kabisa wa jeshi. Hapa kwetu Tanzania tumekuwa tukisikia mizinga 21 kwenye sherehe za kitaifa kama uhuru, muungano, mapinduzi na kadhalika. Pia mizinga 21 imekuwa ikipigwa kwenye hafla za mazishi ya wakuu wa nchi. Mwaka 1999 wakati wa mazishi ya Mwalimu Nyerere kule Butiama, na mwaka wa 2020 wakati wa mazishi ya Mzee Mkapa kule Lupaso. Wakati mizinga inapigwa, tahadhari hutolewa kwa wale wenye shida za kiafya, kwa sababu wakati mwingine sauti kali ya mizinga inaweza kupelekea madhara kwa watu hao. Pia hadhara inapaswa kusimama wima wakati mizinga inapigwa kama ishara ya heshima. Kuziba masikio ama kushika pua kutokana na sauti kubwa ama vumbi linalotimka wakati wa mizinga inapigwa inahesabika kama utovu wa nidhamu. Mizinga hupigwa na askari maalum wa kikosi cha mizinga waliopewa mafunzo maalum ya silaha na mabomu. E bwana, hapo ndipo mwisho wa hadithi yetu, na kukumbusha kusubscribe kama ulikuwa unatizama video hii bila ya kusubscribe. Kusubscribe ni kugusa maneno mekundu yalokuwa chini ya video hii ambayo unaitazama imeandikwa subscribe, na pia utagusa alama kengele itakayojitokeza ili usipitwe na hadithi au simulizi za kusisimua kama hizi. E bwana, mimi na sign out, tutakutana wasaa mwingine. Unaweza kutufollow katika peji zetu za social network, tunatumia jina moja tu, yani Official Abelvil, Instagram, Facebook, pia Twitter.